Yes, kama umefuatilia vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii na imani pia umekutana na posti ambayo pia ilitrendi sana ikimuonyesha Lydia John ambaye pia alishare baadhi ya conversation ambazo pia zikimhusisha brother ambaye pia tuko naye hapa, na moja kati ya kitu ambacho pia kilini surprise ni kuhusiana na kwamba jamaa alitaka kumsaidia Lydia shilingi milioni 20, like Lydia kama alihisi kama ni prank. Sasa bahati nzuri leo nimekutana nao na nilimcheck before jamaa akaniambia yeye anaishi mkoani. At the end of the day final pia leo tumekutana. Mambo vipi bro?
Ase poa, niko poa kabisa bro.
Uko vizuri? Okay, kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Richard.
Richard.
Ndio.
Last time nakumbuka uliniambia unaishi Mwanza, si ndio?
Ndio, naishi Mwanza.
Okay, sawa. Niliona zile conversation zenu zilitrend sana kwenye mitandao. Watu wakawa wanahisi labda pengine labda ni kiki ama ni drama fulani ambayo pia mlikuwa mnaitengeneza. Hem, tuambie kitu gani kilikusukuma sana sana kumDM Lydia na kumwambia kwamba unataka kumpatia kidogo ambacho kunacho kiasi cha shilingi milioni 20. Na nikisema kidogo labda pengine nitakuwa nakukosea, si ndio?
Ndio.
Nilikuwa nazungumza na tajiri.
Hapana, hapana. Tunashukuru kwa kidogo tulichobarikiwa pia kwa sababu chochote kile unachokuwa nacho kuna mtu ambaye anakuzidi. Kwa hiyo kinaweza ikawa ni kikubwa kwako lakini kwa mwingine ni kidogo. So ukitumia neno hilo, na mimi nachofikiri ni kwamba kilichonigusa mpaka kuweza kufikia situation ya kusema kwamba naweza nikatoa kiasi kile cha pesa milioni 20 kwa dada Lydia ni kwamba mimi Lydia alikuwa ni mtu ambaye namfuatilia mtandaoni na sio mtu ambaye ninamjua that much au
Na hamja kuwasiliana hata mara moja.
mimi niliwahi kushare one of her reel na toka pale tukawa na conversation kama alivyokwisha kusema. Sasa akawa ni mtu ambaye naongea naye, yani sikuwa na in touch naye kivile, lakini ilikuwa ni through her reels kwa sababu anapost reels za mambo ya Bible, anaimba na nini. I used to share some of her reels na ndo hivyo tukawa tuna nani, hata last time nimekuja nimem DM, ina maana haikuwa na ugumu, ndo maana aliweza tu kureply and then si mtu ambaye ninamfahamu kivile, lakini sasa niliamua tu kumwamini pia kwa sababu naona ni mtu ambaye anamtumikia Mungu.
Okay.
Kwa hiyo nikasema si kitu kibaya kama nitaamua kufanya jambo fulani ambalo litagusa watu kupitia huyu yeye, kwa sababu anajuana na watu, ana connection na ni mtu mkubwa, anaweza akajua wapi tunaweza tukanani, hata kama kile kiasi kitagawiwa kwa watu baadhi baadhi, basi at least najua kwamba kitagusa watu tofauti tofauti. Unaona?
Sawa, una ndugu zako ambao labda pengine uko nao kwenye mitandao. Baada ya kupostiwa ile conversation haijakuletea matatizo, unasema kwa nini anampa Lydia na kati na ndugu zake wana matatizo kibao? Kama unavyojua maisha yetu ya Kiswahili, mara nyingi zikibukaga issue kama hizo watu lazima zisitokee maneno maneno.
Hapana, sina ndugu zangu mimi wenye maisha magumu sijui, lakini hapana. Yani sina mtu ambaye anaweza ikasemekana kwamba ana maisha magumu and then nikaamua kufanya hiki nikamwacha nyuma kwamba ni ndugu yangu. Hapana.
Okay.
Wote tunajua tumeshawekana wapi na Mungu alichotubariki, ina maana wako sehemu fulani ambao kila mtu anajua kwamba yuko katika position ambayo hanitegemei tena.
Okay.
Ndio, yani sio wazazi, sio wazee, kila sehemu tumesha clear kote kule, na maana ndio maana tunajua kwamba climate ya kule iko very clean, na ndio maana tunaamua kusema okay, let's move, tuangalie hata watu wengine ambao wanahitaji na tujue kwamba tunawagusa vipi na wao pia.
Huu ni utaratibu wako wa mara kwa mara au ni kwa Lydia tu?
Hapana, mimi natoa sana, natoa sana na nimeshatoa kwa watu wengi sana. I think kwamba some people wanaweza wakawa ni wananifahamu kupitia hiyo. Natoa sana, yani kitu ambacho naamini Mungu anatubariki kwa kutoa.
Okay.
Kwa chochote unachokitoa kwa moyo wa kusaidia basi huwa hakipotei. Kwa vyovyote vile nakuwa na imani kabisa hiki ni kama ninajiwekea hazina mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Lydia, kwanza hongera sana.
Nashukuru sana.
Okay. Sasa umepotea muda mrefu, lakini pia kitu ambacho kimekuja kukuibua ni hii issue ya brother Richard hapa ambayo yeye ameguswa. Kwako hii unaichukulia kama ni neema ama ni bahati?
Ni kibali na neema.
Okay.
Ndio.
Ilikuwaje baada ya kuona zile chatting zako mara ya kwanza anakudm kukuambia kwamba anataka kutumia pesa? Kwanza ile emotional ilikuwaje?
Nilishangaa tu kwa sababu ni kitu ambacho najua nimewahi kutamani kufanya, lakini nilitamani kukifanya kwa ukubwa. Lakini Mungu akamtumia yeye. Kwa hiyo nilishangaa, si unajua milioni 20 ni nyingi. Saa ingine tumetokea kwenye familia ambazo sahani na vikombe vya kupasuka ni vya wageni. Kwa hiyo milioni 20 Ni kama hivyo nilifurahi. Na mimi napenda kuwasaidia watu na namuomba Mungu anijalie kupitia huduma yangu niweze kuwagusa watu kama Dorcas na watu wengine ambao hawana, yani watu kama wenye uhitaji.
Okay.
Ndio.
Haukupata miruzi yoyote labda pengine baada ya wewe kushare zile conversation kwamba maana kama unavyojua marafiki waga wengi wanaibukaga kwa hiyo kutoa ushauri. Lydia, tufanye moja mbili tatu kupitia muziki wako ama kupitia nini? Biashara labda.
Yaani kwamba walionitafuta baadaye hiyo hela.
Yaani kukushauri kama unavyojua bana umetumiwa hela, milioni 20 hela kubwa, njoo invest labda Arusha kwa sababu unajua wewe ni mtu wa Arusha.
DM nilizopata ni za ushauri, watu tu wanashauri like naomba uje kwenye kituo fulani, mimi na ndugu pale, au labda mimi na mtoto ambaye nimeamua kumsimamia, unaweza yani ushauri kama huo. Hakuna mtu ambaye amenishauri kwamba, kwa sababu aliweka wazi kaka kwamba ile ni pesa ya kusaidia wahitaji. Jamani na mimi simuhitaji. Anyways. Lakini ndio hivyo.
Okay.
Kwa hiyo hizo maushauri za watu, siwezi kuwa mwongo, hamna mtu alinishauri kwamba sijui fanya hizi, kwa sababu watu waliona clearly na mimi watu ambao wako karibu na mimi wanajua msimamo wangu. Hata kama sio sana, lakini na mimi nina misimamo fulani. Na mimi najaribu kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Kwa hiyo ni kumtumikia Mungu pia. There is no way ningeweza kupokea ushauri wa watu kuniambia kwamba ni invest sijui nini. Hapana.
Ndugu zako labda hawajakutafuta na mtu wa kwanza mta mara ya kwanza baada ya kuingia pesa hii kutoka kwa brother hapa, nani sana sana ulimpigia simu na ukamwambia nini?
Mtu ambaye nilimpigia simu sana sana ni rafiki yangu. Kuna rafiki yangu mmoja tumesoma naye. Ndio nilimpigia, ambao huwa tunaongea vitu vingi. Ana biashara zake hapa Dar. Ndio nikampigia nikamwambia, yeye ndo alinipigia kwanza akaniambia hiyo ni kweli ama yupo. Sasa kwa sababu mimi ni open kwake na hatufichani vitu, nikamueleza tu kwamba ni hivi na hivi, bro ametoa hiyo pesa, anataka tu. Kwa hiyo yule ndo mtu wa kwanza nikamueleza kwamba it was real na nini na nini na vitu kama hivyo.
Okay. Sasa unaliwekaje hili Lydia? Tunafahamu wewe ni mtu smart sana kwenye mitandao. Moja kati ya comment ambayo nilikutana nayo kwa moja kati ya mashabiki walisema imekuwaje kama walikuwa wana ratiba ya kusaidiana, imekuwaje wameshare hizi conversation kwenye mitandao? Kwa nini labda isiwe labda ni vitu private na msionyeshe hivi kwenye mitandao? Hii sio kwa upande wenu mnaliwekaje? Tuanzie kwanza kwa Lydia.
Mimi
Labda pengine mtu anaweza kahisi kwamba ni kiki.
okay.
Aliniuliza.
Alikuuliza?
Kwanza kama anavyosema nilimuuliza. Lakini pia hata kama nisingemuuliza, Roger, you can actually unaweza ukaona tu kwamba ilikuwa ina ulazima. Kuna watu mimi nimewasaidia kwa sababu wameni DM kutoka Instagram. Na mimi sikuwa na akili kichwani kwamba kuna mtu yuko hospitali. Mimi nilikuwa sina mtu wa kwamba nafikiria kwamba hii milioni 20 itaishia kwa nani na nani na nani. Lazima ningepost. Kuna watu nimewasaidia, kuna watu ile pesa imewasaidia. Kuna watu walisuggest kuhusu Dorcas Foundation, ambayo ile ilikuwa wazo langu pia, lakini si unaona kuna watu ambao wamesaidika kupitia mimi nilivyoposti tu, mtu akawahi chapa akaniambia naomba unisaidie ada, akatuma control number, unaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ina umuhimu, sawa, haina umuhimu sana, lakini ina umuhimu tu kwa wakati kwamba kuna watu ambao wamesaidika kupitia social media. Lakini niliomba ruhusa, nilimuuliza naweza kuposti? Ndio.
Kumbe ndio ulitaka.
Nilimuuliza kama naweza kuposti, akanijibu. Ukiangalia kwenye zile screenshot utaona kabisa nilimuuliza kama naweza kuposti, akaniambia unaweza tu kuposti. Kwanza nilimuuliza naweza kuposti, akanipigia. Akaniambia kwa nini unataka kuposti? Kwa hiyo nikamuomba kweli pale, ngoja kwanza.
Ila wewe haukuwa willing.
Nilimuuliza.
Pale.
Aliponielezea ndo nikataka kujua reason yeye kupost, ndo akanipa reason, nikamwambia okay, just do it.
Okay.
So nikamwambia naomba ujibu tu pale kwamba, kwa ile kujibu nilimuomba mimi naomba ujibu tu kwamba pale posti. Lakini alinipigia kwanza akaniambia kwa nini unataka kuposti? Nikamwambia kuna watu ambao labda mtu anaweza kawa yuko kwa mtandao. Kuna comment kila siku kwenye posti zangu. Ina comment kwamba mguu wangu sijui umeoza na nini na nini. Kwa Roger kuna watu ambao you have to post and watu wapate kupitia mitandao. Ndio maana mitandao. Kwa sababu sio kitu kibaya jamani. Sio kitu kibaya, ni msaada ambao watu wangeweza kufikia. Mimi sijui watu wengi ambao wanahitaji msaada kwa wao wametokana na mitandao.
Okay. Sa swali langu la mwisho kwako.
Ndio.
Tunapitia pitia kwenye mitandao. By the way, post yenu ilienda sana.
Ndio.
Watu walianza kuweka mindset mbovu sana kwa upande wangu kwamba huyu bro kwa nini amsaidie Lydia?
Au kuna maagano ama biashara zake anataka ziende, mganga wake kamtuma hivyo na nini? Hii unaiwekaje? Ni kwamba tu ulitoa kwa moyo?
Yani nadhani sijaanzia hapa. Yani issue ya kutoa nadhani nimeanza toka way back. Nafikiri sio kitu cha sasa hivi, nadhani hata way back hapo sio vizuri kama naweza nikasema, lakini nadhani namfahamu Branding Dani. Alikuwa na challenge yake ya 1 billion. Kuna some people ambao walikuwa wamepelea kiasi cha pesa ambacho nilitoa nikamwambia nalipia watu 10, of which yani nina moyo huo, na moyo wa kusaidia, na najua kwamba how it feels to feel like unakosa kitu fulani. Yani naelewa hicho kitu. Kwa hiyo napopata nafasi najua kabisa kwamba kwa kiasi hiki nilichokipata, okay, wanasema fungu la 10, lakini labda fungu la 10 linatolewa kanisani, ila mimi ninachoamini kwamba unapompa mtu ambaye ana uhitaji kitu fulani na akasema asante na akakuweka kwenye maombi yake, najua that's a lot na it's more than a blessing. Kwa hiyo mimi sikuichukulia kama kwa udogo ule, na ndio maana nikasema kwamba ni kitu ambacho nilikuwa nawaza kwamba nikifika stage fulani naweza nikawa natoa kiasi, na imani Mungu atatubariki zaidi kwa hiki. Usije ukashangaa next time tena nakuita Roger, kuna sehemu nyingine naweza tunafanya kitu fulani. Kwa hiyo tunajifunza, tuna mengi ya kuelezea watu kwa sababu tuna traumas tulizopitia, tuna machangamoto tuliyopitia. Tukiwaza nyuma tulipotoka, unakuwa una feel, je, wale ambao wako katika situation ambayo mimi nilikuwa na nikawahi kukosa msaada na kuwaje?
Okay.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa najua, na Mungu kwa namna yake najua hawezi kumwacha dada Lydia hivi, najua atatubariki na atazidi kutufungulia milango zaidi.
Okay. Lydia, cha mwisho mwisho, hii ni safari nyingine kwenye maisha yako. Plan yako ni ikoje kwenye hili ambalo pia mmelianzisha?
Kwenye kwa kweli natamani tu Mungu aendelee kunipa kibali kwa watu. Napenda watu wakiona hiyo watafurahi na watawiwa pia kusaidia watu wengine. Mimi bado sina plan kusema kwamba sijui nitafungua kituo. Yeye ilikuwa mawazo ya muda huko kwamba nitafungua sijui kituo cha kusaidia sijui walemavu, lakini wanaona wanafanya watu wengine. Kwa hiyo mimi I can't promise, lakini mimi pale ninapoweza kusaidia nitasaidia. Plan yangu kusaidia. Siwezi kusema kwamba eti nimeplan kwamba nifungue. Sijui, labda Mungu akinipa kibali nitafanya.
Okay. Nowadays sasa hivi unaimba muziki wa gospel, ndio?
Ndio.
Official umeachana muziki wa kidunia.
Ndio, naweza kusema hivyo, lakini bado kuna kazi namalizia Zanzibar. So unajua mimi naimba hotelini.
Yeah, najua ya.
Kwa hiyo namalizia, nataka ni bado sijaingia official kwamba nimeenda sasa BASATA wamenisign na nini. Lakini kwa sababu sitaki kuchanganya ile kwamba nafanya ile nafanya tu kwa sababu niweze kujisaidia mimi na wadogo zangu na walipia ada na mama yangu ananitegemea na vitu kibao.
Muziki wa kidunia.
Kwa hiyo nikimalizana na pale soon tu, soon hata huu mwaka tu nitaingia kwenye gospel official. Napenda gospel. Niko very comfortable kuimba gospel. Napenda watu wakinidetermine kama mtumishi wa Mungu.
Oh, okay.
Yeah.
So official tayari umeokoka.
Mimi nimeokoka kitambo, basi tu maisha yanatupelekea tuna. Mimi nimeokoka nikiwa na miaka sijui 13. Mimi nimeokoka muda kweli sana tu na kubatizwa na maji mengi kabisa.
Oh, okay.
Ndio.
Kwa maana hiyo siku za usoni tusitarajie kabisa kuimba tukuona unaimba muziki wa dunia.
Kabisa kabisa kabisa, na kwa ujasiri kabisa nasema mimi nitaimba gospel. Napenda gospel. Najihisi kwamba nini, that is the right thing to do. Naona kabisa hichi ni kitu sahihi mimi kufanya. Na hata comments, yani kwanza mashabiki zangu ndio wanaongea kwamba I say wewe ufanye tu gospel. Kwa hiyo comment kama zile zikiwa nyingi unaona kabisa okay, they are seeing something. Lakini pia hicho ni kitu ambacho kiko ndani yangu muda. Namuomba Mungu aendelee kunipa kibali kwa sababu Mungu akinipa kibali najua kitafanyika tu.
Okay. Lydia, mimi nikutakia kila la heri kwenye safari yako mpya ya kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, na imani utakuja kuwa msanii mkubwa sana kwenye muziki wa nyimbo za Injili.
Amen. Amen, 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 napokea.
All the best.
Asante sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.